Wewe ambaye uko mahali hapa, mtoto wake anasema, mwanangu, nimekuja na neno la kukuinua na kukupeleka mbele zaidi. Mwanangu, nimekuja na neno la kukuinua na kukupeleka mbele zaidi. Mwanangu, ile barabara uliyopita kwa muda mrefu, Bwana ameiachilia nguvu yake na kukutoa mahali hapo na kwenda kwenye nafasi yako sahihi. Sasa songa mbele. Tunasoma katika Kutoka 14 sura ya 14 mstari wa 10 mpaka wa 14. Nitarudia. Mwanangu, ile barabara uliyopita kwa muda mrefu, ipo barabara uliyopita kwa muda mrefu, ni muda mrefu sasa umepitia magumu katika maisha yako. Baraka hii inasema barabara uliyopita muda mrefu, Bwana ameachilia nguvu yake ya kukutoa mahali hapo na kwenda kwenye nafasi yako sahihi. Hivyo songa mbele. Mwanangu, hakuna mtu yeyote atakayesimama mbele yako akakushinda. Mwanangu, Mungu amekupa neema ya nguvu ya kushinda, wala hakuna atakayekushinda, hakuna chochote kitakachokushinda. Hakuna atakayekushinda, wala hakuna kitu chochote kitakachokushinda. Mwanangu, malango yako ya ushindi yamefunguliwa. Wewe ni mshindi kuanzia sasa, wewe ni mbarikiwa kuanzia sasa. Amina. Namkaribisha baba.
Kama wewe ni mwanangu na unaamini maneno haya ambayo nimeachilia, inua mkono wako juu. Makamba bushi. Pela mandara bushi. Mwanangu, mwanangu, hili ni neno la msimu huu mwanangu. Haijalishi umekaa chini ya mletemu kwa muda gani, Bwana ananiambia ni saa yako ya kuinuka. Mwanangu, inuka na uangaze. Nuru ya Bwana imekujilia mwanangu. Utukufu wa Bwana umekujilia mwanangu. Mwanangu, mwanangu, wingi wa neema unamiminwa juu yako. Mwanangu, hajazaliwa mtu atakayeshindana na wewe akakushinda. Hajazaliwa mwanangu, hasema Bwana wa majeshi. Makapolo botaya reporia masaka rimoria mama masaka. Baba, naomba maombi haya kwa wanangu. Yawezekana maombi haya yawahusu watu wengine, ila naomba kwa wanangu. Na kama mtu sio mwanangu, haya maombi hayawezi kumfikia. Ila kama ni mwanangu, amekubali, akae, asikie, na mfungulia mlango. Ni muda wake wa kuinuka na kuangaza. Nuru ya Bwana imekujilia, nuru ya Bwana imekujilia, nuru ya Bwana imekujilia, na utukufu wake uko juu yako, na utukufu wake uko juu yako, na utukufu wake uko juu yako, na utukufu wake uko juu yako. Mwanangu, ni kweli Mwanangu, ni kweli. Mwanangu, ni kweli. Na Mungu ameona, anaifahamu kiu yako, anafahamu matamanio yako. Kuna ndoto ulizokuwa nazo, kuna matamanio uliyokuwa nayo, unatamani nguvu ya kukupeleka hapo. Mwanangu, na uachilia huo upako, na uachilia huo upako, na uachilia huo upako, na uachilia huo upako, na iachilia nguvu ya kuwatoa watu mavumbini, na iachilia nguvu ya kuwatoa watu mavumbini, na iachilia nguvu ya kuwatoa watu mavumbini. Tarehe ya leo ninatamka kwenye hili kanisa na kwenye ibada hii, hati zote za mashtaka ya kwamba muwe masikini zimefutwa tarehe ya leo kwa damu ya Yesu. Hatokuwepo masikini mahali hapa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maana Bwana ninalifaa neno lako linasema ulifanyika kuwa masikini ili sisi tuwe tajiri. Na iachilia roho ya utajiri ndani yako, na iachilia roho ya utajiri ndani yako, na iachilia roho ya utajiri ndani yako. Ilo vazi ambalo ulivalishwa kutoka kijijini kwenu na nyumbani kwenu, wakasema ya kwamba sisi hatuwezi kufanikiwa sana. Nasema kwa jina la Yesu, wewe uwe wa kwanza, wewe uwe wa kwanza, wewe uwe wa kwanza, wewe uwe wa kwanza, wewe uwe wa kwanza. Mwanangu, kuna upako unakupeleka unavuka yale makorongo. Kuna upako unakupeleka unavuka yale makorongo. Kuna makorongo yalikuwa mbele yako kwenye eneo la uchumi, kuna nguvu inakutoa hapo. Riposa ria papaka. Hey, ninaona watu wanavushwa, ninaona watu wanavushwa, ninaona watu wanavushwa. Yesu anawavusha watu, Yesu anawavusha watu. Hey, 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 hey. Yes. Mwanangu hajazaliwa kukushinda. Mwanangu, ni kweli ndio mambo aliyokuwa anazungumza nyumbani kwenu, lakini kuanzia tarehe ya leo mambo yanabadilika, mambo yanabadilika, mambo yanabadilika, mambo yanabadilika. Mwanangu, ninayo ripoti ambayo ni ripoti sahihi, ambayo ni zaidi ya madaktari walioweza kutamka ya kwamba huo ugonjwa subiri tu ufe. Ninayo ripoti kutoka Bwana, umeandikiwa wewe ni mzima kwa kupigwa kwa Yesu msalabani, wewe umepona. Mwanangu, kuna watu wengi wameshindania nafasi yako. Mwanangu, ule uchafu wote uliochafuliwa, Bwana anaachilia damu sasa, anakuosha ule uchafu. Mwanangu, kama ambavyo walikuchafua, kama ambavyo walikutengenezea mambo mabaya, hayo mambo yanarudi kwa adui zako mara saba yake. Hayo mambo yanarudi kwa adui zako mara saba yake. Mwanangu, kuna mambo yamekalika sirini, hata wewe mwenyewe haujui, lakini ni vikao vimekalika sirini, wanatamani wakumalize. Bwana anasema hivi, anakupigania leo, na wewe utanyamaza kimya, na wewe utanyamaza kimya, na wewe utanyamaza kimya. Mwanangu, tanua hema yako, tanua hema yako mwanangu, tanua hema yako mwanangu. Kile kidogo ulichokuwa nacho katika biashara, katika uchumi, Mungu anaachilia nguvu, anakikuza kinakuwa kikubwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwenye ibada hii Mungu ananionyesha watu watatu wanaoenda kuwa na kampuni zao binafsi. Watu watatu, watu watatu, watu watatu wanaoenda kuwa na kampuni yao binafsi. Nikisema moja mpaka tatu, yule mtu aliyekusudiwa atakutana na hiyo nguvu na Mungu atamthibitisha. Moja, mbili, tatu. Pokea, pokea, pokea. Kama ilikuwepo mimba inaondolewa. Aya, kama ilikuwepo mimba inaondolewa. Kama ilikuwepo mimba inaondolewa. Nimesema watu watatu, nimesema watu watatu, nimesema watu watatu. Kuna nguvu imewashukia watu watatu, kuna nguvu imewashukia watu watatu. Hajaniambia Mungu kitu kingine, ananiambia kuna watu watatu wapo kwenye ibada, wanaenda Kampuni za kuajiriwa, kampuni ambazo wao ndio mabosi wanaajiri mwingine. Rimo saka. Kuna mmoja Mungu ananiambia yupo serikalini, anafanya kazi serikalini, na ninaposema saizi huo unabii unapiga kelele ndani yake, anasikia sauti anamwambia ni wewe, anasikia sauti anamwambia ni wewe, anasikia sauti anamwambia ni wewe. Mwanangu ni wewe, kwa jina la Yesu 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 ni wewe. Rabusi maya manamaka ribo shaka na mori robo shana rabahanda. Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka ile sura 14, wana wa Israeli wakatoka Misri. Walipofika bahari wanaiona mbele, halafu nyuma wanaona oh, wa Misri wanakuja na jeshi lao. Wakaanza kuogopa, wakaanza kuogopa. Mwanangu, ninalo neno ambalo sio la kwangu, ila linatoka kwenye moyo wa Mungu, ndilo ambalo linazungumza. Bwana anasema majira haya ameachilia upako. Move forward. Nenda mbele, nenda mbele, nenda mbele. Songa mbele kwa jina la Yesu. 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 Mwanangu, hauna hela lakini sasa unapokea upako wa kusababisha upate hela. Rimo saka. Ria manama saka. Mwanangu, haujapona ugonjwa, lakini Bwana anaachilia upako nao anakuondolea huo ugonjwa. Lama sube damata. Ria masuda mahanda megami. Ria masotolo bolami ya pasanda. Mungu analetea katika ulimwengu wa roho. Analetea watoto wadogo kama wawili hivi watatu. Analetea, na waona hapa. Hawa watoto Mungu ananiambia ninyoshe miguu yao. Ananiambia wana matatizo kwenye miguu yao. Ananiambia ninyoshe miguu yao sasa. Ripo sakata. Rikema ndoki pi. Ria mandaba sakata ya baba. Yawezekana wazazi wao wako hapa. Hao watoto wako hapa. Lakini unaniambia nao ya kwamba miguu yao ina shida. Na mimi sasa namruhusu yule roho wako hainyoshe miguu, haimuru miguu hiyo, nyoka. Nyoka wewe miguu kwa jina la Yesu. Nisikie neno la Bwana, nyoka. Nyoka wewe miguu, nyoka kwa jina la Yesu. Nyoka wewe miguu, nyoka katika jina la Yesu. Mfupa na kuamuru kaa katika position yako. Mfupa wa miguu kaa katika position yako katika jina la Yesu. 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 Mfupa wa kushoto kaa, mfupa wa kulia kaa. Riko sayada. Meshua da barananes. Ha. Nizenta ekani. Maite puruna masanta. Bwana ananiambia ni majira ya kusonga mbele.
Fadhili wake Mungu.
Songa mbele.
Mara zote Baba anahitaji msaada
Wafanya biashara, ninatangaza leo kwenye ibada ya leo,
Baba, ninakuja mbele zako hata mchana wa
hakuna mtumia ilizi atakayeuza zaidi yako.
Baba, mara zote ninalo jina lako tu, ninalo jina lako tu.
Hakuna mtumia ilizi atakayeuza zaidi yako.
Baba, ninakuleta mbele kwa ndio ulionipa,
Pale ulipo, ofisini kwako, kuna nguvu ya Mungu inakuinua. Unaanza kusimama, unaanza kuchomoka, unasimama kama mtu wa mtende, unachanua, unachanua. Mwanangu chanua, mwanangu chanua, mwanangu chanua, mwanangu chanua, boda boda chanua, wafanya biashara chanua, mama ntilie chanua, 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 chanua. Kila biashara, kila biashara imeachiliwa upako wa kuchanua.
Hiyo nachio upako wa kuchanua. Sema nachanua kwa jina la Yesu. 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 Sema nachanua, nachanua. Sema nachanua, nachanua. Sema nachanua, nachanua. Sema napita, napita, napita mahali ambapo niliweza kuzuiliwa. Naomba watu wote kama sio mgonjwa simama. Tuko kwenye maombi serious sana hapa. Rito rumosa narabaha. Ria matala okuta ya mara. Ria masatoloboka. Ria manama satoria. Tukiwa kwenye uwepo wa Mungu kama huu, usikubali kitu kikuchukua nafasi, kwa sababu kuna wakati Mungu anaachilia vitu, anakuta umekaa katika hali ya kutokupokea. Rimo shaka ramayana, rimo sataramoli, rimo sataramolo, ramo nabaseka, rido sakarama, ria.